Sasa kwa nini watu wengi wanabaki bila kutambulika, bila kuonekana, bila kuheshimiwa, bila kukubalika kwenye kazi zao? Ni kwa sababu hizi hapa tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba nenda rudi, kubali ukatae, asilimia kubwa ya watu kazini hawajiamini kwa kazi wanayoifanya. Tunahofia, hatujiamini kuonyesha kazi zetu kwa uwazi na hadharani. Tunajificha kwenye kivuli cha watu wengine. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba watu wanaogopa kuongelea ubora wao wa kazi, wanaogopa kuongelea matokeo ya kazi zao kwa sababu wanadhani itaonekana ni kama wanajisifia, itaonekana wanajimwa mafai. Hiyo ni sababu ya pili kati ya hizo sababu tatu. Sababu ya tatu, kuna baadhi ya watu wengi, sio baadhi, asilimia kubwa unakuta hatujui namna ya kuongelea kazi zetu na uwezo wetu kwa namna sahihi. Kwa maana nyingine, hatujui kujenga ushawishi wa kitu tunachokifanya. Utachunguza sasa hivi maprofessional wa kawaida tu, ma manager, wengine ma zonal manager wa kwenye corporate tu hizi za kawaida, sasa hivi wameanza kuwa serious sana na mitandao ya kijamii, hasa LinkedIn. Anafanya kitu kidogo anaonyesha pale, lakini sio kiongozi wa kitaifa au nini, anaanza kujenga influence. Akitumwa kumwakilisha kiongozi wake, ataweka mambo vizuri, lakini atapata nafasi ya kupiga picha moja mbili na ataiweka kwenye LinkedIn, ataweka kwenye mtandao kwamba nilipata fursa ya kwenda sehemu fulani kumwakilisha kiongozi wangu fulani fulani, na anamtagi. Ni namna ya kujenga ushawishi ndani na nje ya eneo lako la kazi.